Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza lugha moja kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba matamasha ya Simba na Yanga yamekamilika. Hapa nazungumzia kilele cha wiki ya Mwananchi, lakini pia Simba Day ambayo ilifanyika majuzi, na kinachofuata hivi sasa kuanzia siku ya hivi leo na kesho ni ngao ya jamii, kuanzia hatua ya nusu fainali, timu nne zikipata nafasi ya kushiriki. Sasa kuna tukio ambalo kimsingi lilitokea kwenye kilele cha Simba Day niseme hivyo, tukio ambalo lilitafsiriwa tofauti, na mimi nakuja na taarifa yake hapa. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai, na nakusogezea taarifa ya kile ambacho kimefanyika na kile ambacho kimezungumzwa. Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu wameitaka klabu ya Simba kuomba radhi kwa tukio waliloliita la udhalilishaji siku ya tarehe 6 Agosti 2023. Nakumbuka, na kama wewe pia unakumbuka, wakati unatazama tamasha kubwa la michezo, tamasha la Simba Day, ulimwona mtu mwenye ulemavu wa ngozi akiwa sehemu ya watu ambao wali perform pale, walitoa tukio lao, watu wakalitafsiri kwamba inawezekana hiki ni kijembe kuelekea kwa Haji Sunday Manara, lakini wengine wakaja na hoja kwamba ule ni udhalilishaji kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, lakini stories zikaendelea kuwa nyingi. Kwa hiyo Kituo cha Sheria na Hadhi na Haki za Kibinadamu wenyewe wameitaka klabu ya Simba kuomba radhi kwa tukio ambalo wao wanaliita ni tukio la udhalilishaji, na tukio hilo lilitokea Agosti 6 kwenye sherehe ya tamasha la Simba Day iliyofanyika uwanja wa Stadio Benjamini Mkapa. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo imechukua nafasi kubwa sana na imezungumzwa pia kwa uzito wake siku ya hivi leo, na mimi bila shaka yote na kusogezea ujue nini ambacho kinaendelea, lakini pia comment ni zipi kwa wadau kadha kadhalika ambao wamezungumza kuhusiana na swala hili. Sasa chama cha wenye ualbino Tanzania, nazungumzia chama chenyewe TAS na Kituo cha Sheria za Haki za Kibinadamu wameitaka klabu ya Simba kuomba radhi kwa tukio waliloliita wenyewe kwamba ni tukio la udhalilishaji. Tukio hilo, kama nilivyokujuza, limetokea kwenye tamasha ya Simba Day, na msemaji wa Simba Ahmed Ally alipoulizwa kwa simu leo amesema kwamba wamesikia na wapo tayari kufanya hivyo, wapo tayari kuomba radhi kama ambavyo ilitakiwa. Na mnukuu hapa anasema kwamba wamesema tuombe radhi, basi sawa. Kwa sasa tuko busy na mechi ya kesho, akili yetu yote ipo kwa ajili ya kesho. Hayo mambo mengine tukianza kujibu tutavuruga utaratibu. Nitamuuliza CEO tuone tunafanya nini. Akizungumza pia leo Jumatano jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hichi ambacho nimekutajia hapa cha watu wenye ualbino, namzungumzia mwenyekiti Godson Mollel, yeye amesema kwamba tukio hili ni la pili kwa Simba kulifanya, ambalo la kwanza ilikuwa ni Agosti 8, 2022, waliingia na jeneza ambalo lilimbeba mtu mwenye ualbino. Si ndivyo? Na amesema vitendo hivyo vina watoa utu wa watu wenye ualbino nchini na kupelekea kuwepo pia kwa mjadala ama mjadala mengi katika jamii ikiwemo mitandaoni inayoonyesha dhihaka kwa watu hao kinyume na haki za kibinadamu. Mollel amesema kwa miaka mingi kumekuwa na jitihada kubwa za utetezi wa watu wenye ualbino hapa nchini kutokana na historia ya madhila yaliyopelekea watu hao kupoteza maisha pamoja na idadi kubwa ya wahanga vitendo vya ukatili na unyanyapaa. Lakini kwa upande wa mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu Anna Henga, yametoa rai kwa taasisi zote zenye ushawishi katika jamii, hususan timu kubwa za mpira wa miguu kuepukana na vitendo vyenye sura ya udhalilishaji na badala yake wajikite katika kuhamasisha heshima na utu. Henga amewataka viongozi ama uongozi wa klabu ya Simba kuomba radhi kwa watu wenye ualbino na umma kwa vitendo vya kutweza utu wao na kuiomba serikali pamoja na shirikisho la soka Tanzania kwa maana TFF kusimamia jambo hilo. Sasa maoni yamekuwa tofauti. Maoni yamekuwa tofauti sana, na moja kati ya watu ambao wana ulemavu wa ngozi kwa maana ya albino ni presenter wa Wasafi Media. Hapa namzungumzia Zungu, akijiita Dingo Zungu Mgalilaya. Mara baada ya hii taarifa kutoka, yeye ameweka kwenye Instagram page yake comment kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Anasema kwamba tunastahili nafasi na kuaminiwa kuliko hisani na misaada. Cha kusitisha Cha kusikitisha, anasema tunapopewa nafasi baadhi yetu wanaigeuza kama laana, alafu kujitia huruma pasipo stahili huruma. Zungu Mgalilaya amezungumza hivyo. Anasema kuvaa Pampers imegeuka ajenda. Hawajadili tena kuhusu kujiamini kwake, hawajadili kuhusu kipaji chake, lakini pia hawajadili kuhusu fursa anazoweza kupata kutokana na ile clip. Lakini pia anasema angevaa joti ingekuwa udhalilishaji, anahoji. Angevaa kicheche ingekuwa ni udhalilishaji, au kisa kavaa mtu mwenye ualbino. Kwa nini mnatafuta huruma pasipo stahili wenzangu? Alikuwa anahoji kuhusiana na hilo. Anasema kwa hiki mlichofanya mmefunga milango ya fursa kwa wenzetu. Kilichofanyika ni ubunifu uliochagizwa na utani wa jadi kupitia sanaa ya majukwaani. Hili ni tatizo, anahoji kuhusiana na hilo. Anasema akili ndogo haziwezi kuongoza akili kubwa. Jikiteni zaidi kuangalia kujiamini kwake na kipaji chake. Hakulazimishwa, aliridhia na lengo la message limefika kwa njia ya burudani. Kilichofanyika leo ni kufunga milango kwa watu wenye ualbino. Yani sanaa ya majukwaani ya vichekesho mmeigeuza udhalilishaji. Sasa kila mtu ataogopa kumpa nafasi mtu mwenye ualbino akihofia udhalilishaji. Huyu ni miongoni mwa watu wenye ualbino, namzungumzia Zungu Mgalilaya akijiita Dingo, ni presenter, na yeye anasema kwamba ili kwake anaona halina maana yote na udhalilishaji, ni fursa ambayo alipata kijana yule mwenye albino, na alikwenda kuonyesha maigizo ambayo lengo lake ni kufikisha ujumbe na umefika. Kwa hiyo tusilichukulie hivyo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Weka comment yako hapo chini, nitakuja kusoma kile ambacho umetuandikia. Lakini kumbuka kulike, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu pia ya VOT Media uendelee kupata taarifa zetu nyingi zaidi ambazo zipo. Nyuma ya kamera ni MD6. Ndivyo, na mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Asante kwa kuwa na sisi. Tukutane wakati mwingine tukizungumza lugha moja ya kimichezo.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.